Naam, turejee kwenye siasa mtazamaji. Kuanzia hapo kesho, Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga wanatarajiwa kuongoza pamoja kikao cha tatu kati ya vyama vya UDA na ODM huko Naivasha kwa lengo la kuimarisha uhusiano wao wa kisiasa kabla uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ajenda kuu ya mkutano huo ni pamoja na msukumo wa chama cha ODM kuwa Rais William Ruto amchague mgombea mwenza kutoka chama cha ODM pamoja na suala la ugawaji wa maeneo ya kugombea, yani zoning. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, mkutano huu unafanyika mwaka mmoja kabla wa Kenya kuelekea kwenye kura tarehe 10 Agosti mwaka ujao.
Katika kuonyesha ushirikiano unaozidi kuongezeka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wajumbe wa vyama vya United Democratic Alliance UDA na Orange Democratic Movement ODM watarejea Naivasha kwa kikao cha siku tatu kwa lengo la kudumisha uhusiano wao. Mkutano huu unakuja wakati ambapo chama cha ODM kinapiga kelele kuwa mgombea mwenza wa Rais Ruto atoke ndani ya chama hicho.
Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our concept. Can I not be number two?
Miongoni mwa wanaotajwa kuwa wagombea wenza wa Ruto ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga, waziri wa ushirika Wycliffe Oparanya na waziri wa madini Hassan Joho.
Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Bwana Wetangula na mheshimiwa, hiyo tutaketi chini kama Waluhya tuone tutatatua namna gani.
Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike. Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo?
Ajenda nyingine ambayo mkutano huu unatarajiwa kujadili ni suala la ugawaji wa maeneo ya kugombea. Chama cha UDA kimesalia na msimamo kwamba kitatoa wagombea katika maeneo yote nchini ikiwemo ngome za ODM.
Some people say we don't want zoning. If you don't want zoning, what do you want? We want zoning because this is our zone. It's Homa Bay not our zone? We don't want UDA here in Homa Bay, isn't it? So we start with our areas where we have strongholds, where we have our governors, where we have our MPs, where we have our MCAs. Those are our zones automatically without negotiation.
Mkutano wa Naivasha unakuja wakati ambapo vyama vyote viwili vinapenda kuonyesha mashirikiano na kuepuka migawanyiko ambayo inaweza kuwazuia umoja wao kabla ya uchaguzi mkuu. Rais Ruto anatarajiwa kutoa hotuba ya kufunga na kupeana mwelekeo wa hatua inayofuatwa na serikali pana. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji ni kwamba